Mikataba inawezekana ya wachezaji wa Singida na benchi lao la ufundi. Saa nyingine hawaingii, sio Singida ndo wanasainisha hiyo mikataba. Pengine ni hao wamiliki wa Singida ndo wanasainisha mikataba. Yaani kwa mfano, mimi namiliki kituo cha redio, si ndio? Wewe ukija usaini mkataba na kituo cha redio unamiliki, unakuja unasaini mkataba na mimi. Yaani wewe unasaini mkataba na Ray na sio IAA. Mmiliki wa IAA ndio unasaini mkataba na yeye. Maana yake ni kwamba leo hii ukiangalia, kwa sababu kama timu haijui, yaani timu inashangazwa kocha ameondoka. Lakini ndio kocha ameondoka yuko tayari ametambulishwa upande wa pili. Sasa inakupa picha kwamba huyo kocha kweli alisaini mkataba na timu. Si unaona kabisa pengine alisaini mkataba na watu kwamba bwana wewe unasaini mkataba na fulani. Bwana ukisha saini hiyo mkataba nitakapotaka mimi uende ndio utakapoenda huko huko. Kwa hiyo tumekaa kwa sababu tumeamka timu yangu haina kocha. Wewe bwana ama kutoka huku sasa nenda huko kwa sababu wewe hujasaini mkataba na Singida, wewe umesaini mkataba na nani? Na mimi. Umeona? Kwa hiyo inawezekana kwenye mpira wetu kuna mikataba ya aina hiyo. Kwa sababu sasa unaona hata hizi transfer zinavyofanyika inakuwa very easy and rahisi sana leo kusikia timu mchezaji ametoka Yanga ameenda Singida, si kutoka Singida kwenda Yanga. Si unakumbuka ile ya wale unauza londo la wachezaji jamani milioni 30 jamani. Eti Kagoma kibabake si Andambwile milioni 60. Ila kuna maisha
Na hiyo ndo changamoto kubwa sana kwenye soka letu. Yaani soka letu haliendelei Sofi. Moja ya sababu kubwa inayofanya soka liendelee kukwama ni hiyo, viongozi ambao sio wa kimpira wanakuwa nyuma ya hivi vilabu na kufanya yani kufanya namna fulani kwa ajili ya kuhakikisha wana favor vile vilabu wanavyovishabikia. Kwa mfano, unaona hizi scenario za fedha, yani mtu anaahidiwa fedha akacheze mchezo fulani, bonus fulani zinatoka, zinatolewa kwa ajili ya kiushindani. Yani kwamba unakuta huyu ni kiongozi anasimamia, let's say natolea mfano, sina maana hiyo. Unakuta huyu ni kiongozi let's say wa Ihefu tuitaje, ipo sasa hivi. Alafu then yeye kama yeye ni shabiki labda wa Simba au Yanga. Kwa hiyo kama let's say akiwa shabiki wa Simba atakuwa anatengeneza namna yoyote ile ya kufanya mchezo wa hii timu anayoiongoza yeye dhidi ya wale ambao hawashabikii uwe mgumu, yani atengeneze mazingira fulani uwe mchezo ambao utamnufaisha yeye.
Hawashabikii.
Kwa hiyo hilo ni moja ya kitu ambacho kinafanya soka letu linazorota sana. Na nashindwa kuelewa kwa sababu siku moja ikija kugundulika, kwa sababu ni kama kesi ya kisiasa hivi.